Allah tabaraka wa taala amewalani watu wanaofuata. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kubadili mipaka ya ardhi. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kuchinja mnyama kinyume na jina la Allah, yani kuchinja kwa ajili ya majini na mashetani. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kuwalani wazazi wake, yani kuwapuuza na kuwadharau. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kujitawalisha kisichokuwa haki yake. Allah tabaraka wa taala amemlaani atakayempoteza kipofu njia. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kuwaingilia wanyama. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kumficha mwovu. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kuchora tatuu na mwenye kuchorwa tatuu. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kuunga nywele na mwenye kuunganishwa nywele. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kunyoa nyusi na mwenye kunyolewa nyusi, ama mwenye kuchonga na mwenye kuchongwa nyusi. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kung'oa meno kwa ajili ya kutafuta urembo, yani kuweka mwanya. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kumkatakata mnyama hali ya kuwa yuko hai. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala amemlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Allah tabaraka wa taala amemlaani mnywaji wa pombe na anayefanya pombe. Hawa wote wamelaaniwa kwa mujibu wa hadithi za Mtume zilizo sahihi, rehma na amani ziwe juu yake, na wengine wengi ambao hapa sijawataja. Allah atujalie kila la kheri, atuepushe na laana zake, kwa sababu kulaaniwa ni kufukuzwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe huu umetayarishwa na kuleta kwenu na Al-Akh Nasid.